Labda mimi nilikuwa sababu ya mabinti wengine kuharibu maisha yao ya baadaye, au nilihatarisha matarajio bora ya wazazi wa binti fulani. Pengine kwa sababu ya tabia zangu za hovyo, nilipelekea mabinti kadhaa kupoteza focus ya malengo yao na kusababisha maisha ya hovyo wanayopitia hivi leo. Naomba mnisamehe. Lakini naomba unisikilize binti yangu. Maisha ya leo hutegemea zaidi mipango ya jana. Endapo jana ulipanga mpango mzuri kwa ajili ya leo ni sawa. Lakini vipi unavyoendea mpango wenyewe? Je, unaenda sawa na mawazo au unaenda sawa na matamanio? Dunia hii binti yangu inahitaji sana mabinti ili iweze kukamilisha tamaa zake na kutimiza malengo yake. Sina hakika kama umenielewa hapo. Lakini inamaanisha kwamba mabinti ndio wamewekwa kipaumbele zaidi katika kutimiza ndoto za matajiri na kuongezea kipato, huku shetani naye akipitishia ajenda zake mbovu. Hivi ushawahi kujiuliza binti yangu? Hebu tafuta picha za utupu mitandaoni. 99% utazikuta za mabinti. Nenda kumbi zote za starehe, utakuta mabinti wamevaa nguo za hovyo zinazoonyesha baadhi ya sehemu zao nyeti au zinazovutia wanaume. Receptionisti wengi ni wanawake kwa sababu wana mvuto. Na sehemu nyingi sana, mfano bar, guest house, danguro na maeneo mbalimbali, huko kote wao ndio wanaonekana kuvutia wateja na wanaohitaji huduma. Binti yangu, kuwa makini na ulimwengu huu, maana shetani ana nguvu sana dhidi ya wanadamu. Kujua ni namna gani ibilisi kaikamata dunia, tazama matendo ya wanadamu. Wakati wanadai mabinti wana mvuto na husababisha wateja kuhitaji bidhaa au huduma fulani kwa sababu ya mvuto wao, watu hao hao ndio wanaodai jinsia ya kike haitakiwi kuhudumu madhabahuni au sehemu ya kufanyia ibada. Hii ndio dunia. Binti yangu, maisha mazuri ni yale unayoyatafuta mwenyewe kwa akili na nguvu zako. Siku zote usitamani ofa au msaada wa mtu yeyote yule. Sisemi wa mwanaume pekee, hapana, hata wa binti mwenzako au mwanamke. Hii ni kwa sababu dunia hii haina cha bure kutoka kwa mtu baki, na hata kama unaweza kupata cha bure, basi ni kwa wachache ambao ni ngumu sana kuangamua. Epuka sana huruma, hasa kutoka kwa wanaume, maana hao hutamani kujua rangi ya nguo yako ya ndani kisha kukuachia msiba. Hutamani kukutumia kupitishia biashara za dawa za kulevya, na pengine hutamani kupata pesa kwa kupitia mwili wako. Hivyo, jitahidi sana kuwa bosi wa mwili wako na maisha yako mwenyewe. Epuka kabisa kuishi bila msimamo. Jitahidi kuwa na hekima, busara na ufahamu, ili maisha yako yawe na mwonekano wa mtu mwenye akili. Tofauti na hapo, binti yangu, maisha ya dunia hii ni magumu sana, hasa kwenu mabinti. Lakini hekima iendane na ujasiri. Nilitamani niishi nawe siku zote ili nikulinde, lakini najua unajua haiwezekani mwanangu, maana kuna kifo au nawe utaenda kuanza maisha yako. Ndiyo, utaolewa. Jichunge sana, maana huko ndipo kipimo cha akili yako kipo. Kosa lolote utakalofanya litaharibu urembo wako uliokuwa nao kipindi cha usichana wako. Sifa zako zote zitapotea kama neno hekima litakuwa mbali na ufahamu wako. Wewe ni mzuri wa sura, umbo na tabia, lakini unaweza kuwa mbaya kwa sababu ya kosa moja tu la kukosa ufahamu. Binti yangu, nakupenda sana baba yako. Natamani uwe mzuri hadi uzeeni kama alivyo mama yako. Uwe mwenye busara, mwenye tabia njema, mwenye hekima na ufahamu. Maana ukihitaji kwenda sawa na dunia hii, basi utakuwa kama wale mabinti wa mtaa wa pili wasiona shida kusaula viwalo vyao kisa pesa. Kwao pesa ndio Mungu wao. Wakumbushe na marafiki zako na hata mabinti wengine kwamba dunia ndio hii hii na wao ndio wanaowindwa na wabaya wa ulimwengu huu. Waambie na wakumbusha kwamba ujanja pekee wa kumsaidia ni yeye kuijua thamani yake na kuilinda. Zaidi ya hapo ni ushamba, kwani hao wanaume watampa mimba, ukimwi na msongo wa mawazo, na watu baki watawatesa, kuwahudhi na kuharibu maono yao. Mwanangu, naomba niliyokuambia yakaishi moyoni mwako, huku ukiyafanyia kazi kwa maisha yako yote.